Mshughulike, mjue mtoto anatibiwa namna gani. Hiyo si ni kweli?
Yeah.
Unanipata? So kitu ninahitaji hiyo simu yako utanisaidia kidogo. Kuna mambo mbili tatu ambayo nitahitaji kujua kuhusu venye tu huwa ninafaa kuelewa. Utanisaidia kidogo hiyo simu yako tafadhali.
Hii simu hata si yangu.
Sijasema hata kuwa mambo yako, utanisaidia kidogo tu.
Ni ya jirani, amenisaidia tu nitembee nayo kwa sababu kuna details zake zenye huwa anaweka hapo kwa simu.
Okay, na wewe jirani anajua vizuri ulipoteza mtoto, si ndio?
Huyo jirani anajua.
Mama Gloria, uko na shida gani?
Hii simu yangu.
Uko na shida gani?
Hapana. Najua simu ya mtu ni ya mtu. Na mtu akikusaidia kidogo inafaa.
Na ndio nakwambia nisaidie na simu yako. Ndio naitaka hivi sasa tunaongea, nisaidie na hiyo simu kidogo tafadhali. Ni sawa?
Ofisa, hii simu si yangu. Imeweka details za wenyewe.
Ndio nasema
Unaelewa simu ya mtu ni ya mtu.
wewe mwenyewe si uko nayo, na kama alikuwa anajua details zake ziko pale na anaogopa kwamba hataki uzijue, hangekupatia simu, si ndio? Vile tu alikupatia simu wewe na ukakuwa unaweza kuona details zake, ndio vile vile hata mimi nahitaji saa hizi niangalie. Sasa nipatie hiyo simu tafadhali.
Sasa unajua mimi alinipea sababu ananijua vizuri.
Na ndio nasema wewe nipatie simu. Kwa hivyo sasa mimi hunijui vizuri. Mimi mwenye
Unajua mpaka niogope kwanza.
nimekusaidia umepata mtoto, alafu unaweza kuniambia mimi hunijui vizuri. Kama ningekuwa mtu mbaya tungetafuta mtoto wako tukuletee mikononi mwako. Alafu unasema ati hunitujui vizuri aje? Tumesema nipatie hiyo simu, alafu unaanza kuniambia ati yeye ni vile anakujua.
Wacha.
Kwa hivyo sisi ni watu gani ambao tufai kujua?
Hii simu si nimekwambia si yangu. Ingekuwa ni yangu ungeona tu nikibeba nikifanya nini nikikupatia. Yangu yenyewe nakupea. Lakini sasa ni ya wenyewe ofisa.
Na si hiyo ndio mtu anakupigia simu. Si Mama Gloria, nilikupigia simu na nikakupata na kwa hiyo simu wakati tulikuwa tunaongea na wewe.
Hapana, sio hii. Sio hii. Hii simu yangu yenyewe hii si yangu.
Basi tupatie yako ingine basi.
Nimeacha kwa nyumba, nimeacha kwa nyumba.
Yako iko wapi? Hey.
Hii hata nimempata tu kwa gate nikamwambia nisaidie na hiyo simu nitembee nayo nisikae bure.
Kwa hivyo sasa simu hatupatii.
Akanipea hii simu yake.
Nikuulize madam, tuongee tu ukweli, si ndio?
Sitakani nikae mteja.
Usione kama sisi ni watoto wadogo na tupima akili hapa, si ndio? Wewe tu ukweli kabisa tu, siku zote hizi zenye tunaongea na wewe simu, kutoka day one tunakupigia simu tukiongea na wewe, mpaka ni commission huko ndani kwa msitu, tuko kwa mahali ambapo hapafai, unapiga simu unapiga simu. Yaani kabisa unataka kusema ukuangi na simu ndio leo umeomba simu.
Nimesema yangu imebaki kwa nyumba. Lakini hii wakati mlinitafuta nikatoka nje nikamwambia ninatafutwa kwa simu nisaidie na hiyo simu nitoke.
Yako ilibaki kwa nyumba kwa sababu gani? Na hiyo simu unakuwa ukitumia.
Ilikuwa ina charge na ilikuwa 0% na unaona singeongea na mtu kama iko 0%, tayari imeshazima. Nikaiacha kwa moto na nikampata huyu madamu nje nikamwambia nisaidie na hiyo simu at least ni communicate na mtu ananitafuta hapa.
Madamu, unajua kuna kitu unajaribu kunificha na hiyo kitu nimeiona kutoka mbali sana. Na ndio nakuuliza hivi. Wewe umesema vizuri hiyo simu ni ya jirani. Saa hizi tuko kwa uchunguzi tunafanya ya kutafuta mambo ya mtoto wako.
Ndio.
Wewe mwenyewe kama huyu mtoto ni wako na alipotea kutoka kwa boma yako, hata ingekuwa ndio njia nzuri sana ya kunipatia simu, iwapo hata huyo jirani yako unaweza kuwa unamwamini aje, hata labda ni mhusika mwenye amehusika kwa mambo ya kutoa mtoto.
Mama Gloria, huyu si mtu wa kubishana na yeye.
Unakataa kunipatia simu juu ya nini?
Huyu si ndio aliwasaidia hadi tukapata mtoto?
Ndio alinisaidia.
Si tulisaidiana naye. Na kwa nini anakuitisha simu unampatia?
Na kwa nini unakataa kunipatia simu?
Si umpatie tu simu mara moja.
Sasa si yangu, si yangu Samaritan,
Simu si
Haina shida, si umpatie
si yangu.
yako, lakini si ulete tu ni simu.
tu, hana shida yote yenye anafanya.
Kuleta simu iko na shida gani? Si ulete simu.
Unajua ingekuwa ni yangu, yangu nabeba tu nakupatia. Lakini sasa hii simu si yangu, imeficha details za mtu.
Hey.
Mpaka hata password yenyewe mimi hata sijui.
Sasa ndio nakuuliza imeficha details gani za mtu hapa na mimi?
Ninapigiwanga tu, unaona? Umenipigia tu but mimi mwenyewe siwezi piga sababu ni yangu.
Sasa kama password huijui ni nini unaogopa nini nitaona na imefichwa? Si imefichwa password, kwa hivyo sitaona chochote. Si ulete simu basi.
Ah, niwekea namba yako ya simu hapa tupige tuone kama si yako.
Namba yangu ya simu hata sikumbuki kwa kichwa vizuri. Sababu nimechukua simu juzi.
Wewe nani, si umempigia simu, piga simu na hiyo namba yake hiyo.
Mama Gloria.
Hebu shika namba yake.
Nimechukua namba yangu juzi.
Namba yako huijui, si niko na namba yako imenipigia kutoka juzi. Hebu chukua hii namba umpigie nani.
Ndio hii hata niko nayo. Ndio hii Mama Gloria.
Sawa, piga simu. Madamu leta simu, acha kujiaibisha hapa. Unaona na kila mtu, acha kujiaibisha. Si ulete simu kabla ipigwe.
Sasa hata simu si yangu.
Wewe leta simu ama ipigwe simu, nataka kuaibisha. Si umesema namba si yako, simu nini?
Mama Gloria.
Leta simu. Leta hiyo simu madam. Hai. Kwa nini unakuwa na hiyo tabia yenye uko nayo?
Inaweza kuwa si
Ni nini mbaya unaogopa na hii simu kutupatia?
Si yangu, si ofisa, si yangu.
Sawa, si yako, lakini mbona unakataa kutupatia simu? Yaani nini nitaona nini hapa yenye itafanya?
Si yangu. Si nimekwambia yangu nimeacha kwa nyumba, ilikuwa imezima.
Ndio nakuuliza mimi pia, mimi unifiche, mimi nitaona nini yenye itanisaidia hapa kwa hiyo simu? Yaani mimi kuiona hiyo simu itanisaidia nini?
Hapana, hakuna kitu. Hakuna kitu hata. Hakuna kitu.
kwani namba inaweza kuwa sio hiyo.
Si nimewaambia si yangu.
Namba si ni hii. Kwa hivyo hii simu si yako.
Si nimewaambia simu si yangu.
07 hii si ni hii? Ni hii 0743.
Namba ni yangu lakini sasa simu si yangu.
Afisa, tunaweza kuwa tukisanitize simu yenye si yake.
Hebu.
Simu si ndio hii inalia?
Ni network kwa hivyo.
Ni network, hata simu si ndio hii? Madamu, mbona unataka kukua na hiyo tabia?
Hebu nikate.
Simu si hata namba yako naijua ni hii.
Hebu. Na ni kweli ndio namba yangu. Mama Gloria, kwa nini unatuchezea game?
Nimeacha mimi simu kwa nyumba.
Na hii
Hii ni ya jirani. Nimeacha simu mimi kwa nyumba. Hiyo ni ya jirani na nimemuomba, alikuwa kwa gate nikamwambia nisaidie na simu, ninatoka nimeitwa haraka haraka. Sasa ningekuja bila simu. Tunaona hata haijaleta jina sababu sijaisave. Ndio sababu, lakini ingekuwa imeleta jina simu ungeona tu vizuri nimeiandika Samaritan, lakini haijaleta jina, which means si yangu. Nimetumia simu ya mtu. Sasa mbona nikubali ni yangu na si yangu?
amekuitisha tu simu kwa uzuri.
Siwezi kubali ni yangu na si yangu.
Mimi tutakusaidia. Si kukusaidia na tutakusaidia. We are really, really very, we are very much ready to help you. Guys, let's like the video. To like video, tafadhali, to like video. Because msema kweli ndio huyo. Huyo ndio msema kweli na oh, anaanga touch. Ndio, hii ndio simu alikuwa nayo. Simu Mama Gloria, hii ndio simu ulikuwa nayo ile wakati tulikunini US.
Hapana, mimi niko na simu kubwa nimeiacha kwa nyumba, ndio yenye huwa natumia. Hii nimeomba.
So, kama hakuna kitu basi. Guys, tunawapenda sana na ningependa kuambia we like the video, ndio kama hakuna chochote hapo cha kushinda tukiangalia, tunaweza msaidia na tutamsaidia. Hiyo simu hata utapata kitu yote kweli hapa. Utapata kitu yote kweli.
Ngojea tu.
Na mimi sijai muona na smartphone. Sijai muona na smartphone. Sio wanasema mambo ya sijui kukuja na kukua na nini. Never seen.
Samaritan niko na simu, nimeiacha kwa nyumba. Hii si yangu. Penye tu ninawaambia hivyo, hii si yangu. Haikuwa na moto. Na uzuri tu hii ndogo utaenda mahali na urudi. Lakini ile ikizima ni hivyo, lazima uichaji kwanza.
Mimi nimekupatia hiyo 8000 ndio usiseme ya kwamba mtoto hana nini? Ana vitu za ku nini? Ana dawa. Usiseme ya kwamba huna kitu. Hiyo 8000 hata ukisema unatumia dawa, hiyo ni siku 8, wiki moja na siku moja. So hawa watu tunaweza sema wakusaidia. Hapa kuna watu wengi sana, hata kuna madaktari wenyewe mtoto anaweza kuwa anaenda clinic hapo kila wakati. Lakini hapa kuna watu wa nguvu sana wenye wanakuona. So guys, wacha tu nini tu confirm ndio tujue kama tutasaidia mama. DCI tupatiane nini? Tupatiane namba.
Haya, ngoja kwanza, ngoja. Ya kwanza.
Let's like the video guys, to like the video.
Tu message twingi hapa. Sasa kuna hii message hapa. Unaona? Na hapa hivi inaandika vizuri. Unaona hapa.
Unajua kasimu kanakuwa na mchezo mingi sana.
Kuacha nani Samaritan, nilikwambia kuanga unatulia. Leo kuna kitu naelewa zaidi ya vile wewe unaelewa. Nasikia Samaritan? Hata mi hata ni uzuri wajagundua niliuza mtoto. Hata wako pengine ataokolewa.
Ah, hiyo si yangu. Hiyo si yangu.
Nasikia?
Si nimewambia simu si yangu.
Pengine ataokolewa na hiyo itafanya tushikwe.
Hiyo ni simu ya wenyewe.
Nasikia?
Hiyo simu si yangu. Si nimewambia vizuri hapa si yangu, bi simu yangu iko kwa
Hebu
Ngoja wasikie.
nyumba.
Naona hiyo message.
Mama Moses ni nani? Huyu Mama Moses unaongea naye?
Ni rafiki yangu tu. Rafiki yangu mwenye tunakaanga na yeye huko.
Sasa madam, unajua mi bado nakosa kukuelewa. Wewe umekataa kunipatia simu, eh? Message ndio hii naandika hapa tu. Mimi hata ni uzuri hawatagundua niliuza mtoto.
Afande, si nimekwambia simu si yangu.
Hata wako pengine ataokolewa na hiyo itafanya sisi tushikwe.
Ah, hiyo story mimi sijui.
Kwa nini unakataa kutuonyesha simu alafu tunapata message za vitu zenye kama tunataka kuchunguza, zenye tunachunguza?
Hiyo mimi sijui. Ah, hiyo mimi sasa sijui. Hiyo sijui. Si nimekuambia simu si yangu. Simu ni ya huyo madam na nimeomba simu kwa gate. Wakati mmenipigia simu yangu ikaenda off, nikaacha kwa moto, nikapita kwa gate nikampata, nikamwambia nisaidie na simu. Sasa simu si yangu, ni ya huyo madam.
Sasa madam, nataka tusaidiane.
Na hii mambo ya kushikwa ni
Sasa mimi hapo sijui, hizo ni details zao huko.
Nataka tusaidiane na wewe vizuri.
Details zake huko.
Sawa, umesema simu si yako na hatutang'ang'ana saa hii na hii masaa tunang'ang'ana na wewe juu ya mambo ya simu, si ndio? Hatutasumbuana na wewe sana tuanze kusumbuana. Si umesema simu ni ya nani?
Simu ni ya huyo madam jirani yangu.
Madam, na ako kwake saa hii ni naiba wako, si ndio? So mimi nataka tusaidiane ndio tusiumizane na kusikuwe na mtu wote mwenye atalaumu mwingine. Mwanzo nimekuomba simu umekataa kabisa, umekataa kunipatia, umekwamia. Sasa ndio hii message imekuja, simu sijui ni ya nani nani, sawa sawa. Sasa mimi nataka tusaidiane kitu moja. Wewe huku umekuja kwa station, si ndio? Tulikuambia ukuja huku kuja. Ukasema wewe umeenda kununua chakula sijui nini imefanya hukufika. Sasa mimi nataka ufanye hivi. Wewe utarudi nyumbani. Unanisikiza kweli? Madam?
Nakusikiza afande.
Utarudi nyumbani saa hizi. Ufike huko ambie jirani yako nimeenda nikakutana na afisa anaitwa Godfrey, usimfiche. Ile tu station ambayo ulikuwa kuja leo na haukukuja, mkuje na yeye. Umwambie ni mimi nimechukua simu yake, niko nayo.
Ai, hapana afisa, siwezi enda bila simu na wenyewe.
Na niko nayo station, mkuje na yeye. Hiyo ndio kazi tu utanisaidia nayo.
Hapana.
Juu mimi sitakuruhusu sasa uende na hii simu wapi?
Hapana. Hapana.
Nyumbani. Ni sawa?
Hapana. Simu ni ya wenyewe.
Ndio nakwambia mimi nishamaliza. Nakwambia ondoka uende nyumbani. Tumemaliza na wewe. Sasa wewe utafanya nini? Utakuja na huyo mama mpaka station. Maana siwezi nikakurudishia hii simu wakati nimepata kitu ambacho kitanisaidia kwa uchunguzi ambao nafanya. Siwezi nikakupatia simu uende nayo message deletiwe, unipe kazi ya kwanza kutafuta Safaricom kwanza kunitafutia message. Sihitaji na nimeipata. Unasikia?
Hapana, simu ni ya wenyewe na hiyo simu
hizo message ni ameandika na Mama Moses ni nini hiyo kitu si kitu inahusiana na hii kesi yenyewe.
Si ndio nakwambia, ndio maana nakwambia hii sitaweza. Kwanza unaona tu uzuri hawajagundua ni mimi niliuza mtoto, hata wako pengine ataokolewa tu na hiyo itafanya sisi tushikwe. Unaona hiyo ni kitu gani sasa?
hapana, mimi hiyo story mimi sijui.
Sasa sawa, tumemaliza, wewe hujui.
Mama Gloria, nipatie 8,000 yangu.
Nani? Samaritan?
Nipatie, yaani tunafikiria uko sawa na mambo zingine.
Hapana.
Ama kama wewe unataka
Sasa ofisa anaenda na simu ya wenyewe.
kukaa studio, mimi hata sina time ya kukaa hapa. Unasikia? Mimi naomba niondoke. Wewe utafanya namna hii, mtakuja station, utakuja station na utakuja station kesho, alafu
Wahisani mnisaidie, wanaenda na simu yangu na si yangu, nimeomba simu.
Mimi unajua mimi Mama Gloria chenye naweza kuambia ni kitu moja.
kisha kuja.
Mimi unipatie tu shilingi 8,000 yangu. Sababu huyu saa mtasumbuana na yeye hapa.
Simu si yangu.
Huyu ni mtu ambaye mtasumbuana na yeye sana hapa.
Anipee simu. Anipee tu simu ni wenyewe.
Fanya hivi, sema ukweli yote yenye imekuwa ikifanyika hapa, sababu huyu atakusumbua tu. Nipatie shilingi 8,000 yangu yenye nimekupatia saa hii. Nipatie hiyo 8,000. Hivyo ndio naweza kuambia tu. Nipatie hiyo 8,000.
Sasa si wewe mwenyewe ulisema niende ninunulie mtoto madawa alafu nimpeleke hosi.
Hapana, nipatie 8,000 mimi hata ili ni hiyo pesa yenye nimekupatia. Kumbe ni nyinyi mliuzanga ama ni wewe uliuza mtoto?
Si kuuza mtoto.
Ama hizo message ni mimi nasoma vitu zangu.
Hapana, yeye ndiye anajua, yeye ndiye amesema simu si yangu.
Sasa huyu hata unafikiria atakusikiza kweli?
Simu si yangu. Si umesikia nikisema simu si yangu. Mi simu yangu iko kwa nyumba.
Hii simu itafanyiwa uchunguzi zaidi.
Hizo ni details zao huko. Hizo ni details zao huko.
Itafanyiwa uchunguzi zaidi na utajipata kwa shida kubwa wewe.
Simu si yangu. Yeye mwenyewe ndiye amechukua simu ameenda kusoma details vitu za wenyewe. Sasa anaenda kusoma za wenyewe zitamsaidia nini?
Hao ni anapigia polisi wengine na utakujiwa hapo usipoongee ukweli. Wewe unaona venye ameingia huku na simu yako? Utakujua hapa Mama Gloria.
Sasa anaenda na simu ya wenyewe anaipeleka wapi? Details si zangu. Hata tukienda kwa Safaricom obvious hazitatoa majina yangu, itatoa majina ya mtu mwingine.
Mimi unipatie hata hiyo 15,000.
Sasa madam, kile nimeamua saa hizi, kwa sababu uliwacha watoto nyumbani na mimi sasa nimefikiria kitu ingine tofauti. Juu vile unaonekana wewe ni suspect na unataka kujifanya wewe ni mjanja. Tunaondoka na wewe hapa mpaka kwako nyumbani. Tuende uchukue wale watoto weke kwenye unawachanga kwa jirani yako. Wewe na huyo mama ambao umeniambia ni jirani yako, tunawachukua wote, tunaenda na nyinyi station, mwende mtupitie station.
Nipatie 8,000 yangu. Nipatie yenye nimekupatia saa hii.
Unasikia?
Ah, hii inaenda
Hakuna kitu ingine
Mama
kununua dawa.
tunaenda kufanya.
Gloria, nipatie pesa mimi.
Hii sasa si wewe mwenyewe umesema aje?
Nipatie 8,000 yangu mimi yenye uko nayo hapa.
Niende nitafutie mtoto
Ofisa
Wewe
madawa.
mwambie.
tunaondoka na wewe tunaenda station mpaka wapi? Station. Tuenda kwako uende uchukue watoto wako weke kwa jirani yako, tutoke na ule naibu unasema tuende station. Juu mimi naona unaanza kucheza na akili zangu. Wewe unaona kama sisi ni watoto unataka kuchezea hapa. Hiyo wakati wote unatuzungusha tu. Mimi nafanya kazi badala nisaidie watu wengine kutafuta watoto, kumbe wewe ndio muhusika, lakini unatupea kazi mingi, yani tunafanya vitu hata wakati tulikuwa tunakuongelesha, hata pengine ama gaidi wengine wenye wanatusumbua kupata, ni wewe ndio unawapatia information venye sisi tunatembea. Si tumekuwa unanifuatilia sana, hata tukio pale unanipigia simu kila wakati.
Hapana.
Kumbe wewe ni suspect, lakini unajifanya wewe ni mtu. Mimi nang'ang'ana, ninang'ang'ana, napata vitu zingine zenye sielewi, kumbe ni wewe unahusika.
Hizo details zimekuwa hapa, si nimekwambia si zangu.
Ndio nakwambia madam, kufika saa hii hautaniambia kitu nisikie.
Si zangu ofisa, si zangu.
Ndio nakwambia tuondoke twende kwako. Si ulikuwa unafaa kwenda nyumbani, twende kwako.
Nipatie pesa yangu mimi.
Hakuna kitu kingine. Rudisha pesa wenyewe, rudisha pesa wenyewe madam.
Mi sina fare, nitafika aje kwa
Rudisha pesa wenyewe.
Nipatie pesa, utabebwa na
nyumba?
Niko na gari hapo nakupeleka na gari mpaka
gari ya polisi.
Saa ninaenda aje?
kwako. Ndio nakwambia niko na gari nakupeleka
Ama
Mama Gloria, fanya hivi,
mpaka kwako.
mnanipeleka kwa police station?
Ndio nakupeleka kwako, uende uchukue ule mwingine.
nipatie pesa yangu tu na uchukue chapati yako uende nayo.
Rudisha pesa za wenyewe. Saa hii hakuna mama mwingine tunaanza kuongea. Rudisha hizo pesa, rudisha pesa kwa mwenyewe. Madam, usicheze na mimi, rudisha pesa kwa mwenyewe. Mimi sitaki kuongea mara mbili na wewe.
Ofisa, ofisa, mimi sasa ninaenda aje kwa nyumba?
Rudisha pesa kwa mwenyewe. Niko na gari hapo nje nakupeleka mpaka kwako. Saa hizi nakupeleka.
Wewe ni kama unataka kwenda kunifunga sasa.
Ndio nakwambia chukua, rudisha pesa za wenyewe.
Unaenda kunifunga, watu wengine watakula aje?
Rudisha pesa za wenyewe.
Nitang'ang'ana aje?
Kwani message zijionekana kwa simu? Nipatie shilingi 8,000 zangu mimi.
Rudisha pesa za wenyewe. Rudisha pesa za wenyewe madam.
Nipatie 8,000.
SAMARITAN, uniachie hii pesa
Nipatie
Rudisha
niende
8,000 zangu, hapana.
pesa za wenyewe.
nishughulike.
Nipatie.
Amka, amka toka ndani tuende. Toka hapa kwa studio, hatuhitajiki kuwa hapa sasa. Toka tuende. Amka toka twende. Amka toka twende haraka. Ni nini unataka kwanza kucheza na mawazo yetu hapa?
Alvin, wafungulie mlango.
Nini? Hebu wewe kijana kuja kufungua mlango hapa. Mimi utashinda kunifanyia kazi zenye hakuna hapa.
At least naweza patana na watu kwa barabara niwapatie kesho. Tusaidie watu wenye wanaweza saidiwa. Hii pesa imeseviwa mtu mwingine. So mimi hata sijui kama Alvin, wafungulie gate alafu kuje. Funga. Funga, mimi sitaki mama kesi mingi mimi. Mimi sitaki makesi mingi. Funga hapo. Funga hiyo mlango. Funga mlango. Oh. Funga hiyo. Mimi sitaki polisi hata waingie huko ni. So guys, if you kama mnapenda kazi ambayo tunafanya, I really had doubts, but mimi nita make sure that baby Gloria is safe and sound. Mimi nita make sure that baby Gloria is okay. Naona watu wakisema I knew it, I knew it. I knew aliuza Gloria hadi okay, we are not going to talk much, but mimi wacha niende ndio niweze kuchunguza zaidi, ndio niweze kujua kama kumeendaje. So until next time, naweza waambia we are out. Peace, love and unity. Director, kuwa ukiend your live, nataka ndio niende niongee na Officer Godfrey tafadhali. Director, end your live.